Naam, kama unakumbuka mwandishi wa habari, tulikuja hapa mwezi Januari nadhani wakati ule. Wakati tumekuja hapa palikuwa pana shida kubwa ya wanafunzi kuhusu sehemu za kulala kwa maana ya mabweni. Kwa wakati ya mambo ambayo tulikuwa tunahangaika nayo hapa ilikuwa ni kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wavulana. Kama mnavyoona serikali kupitia wafadhili mbalimbali tumepata fedha kwa ajili ya jengo hili ambalo unaliona hapa. Limeshafika hatua nzuri sana. Kwa muda mfupi nafikiri mpaka miezi miwili. Mimi nimekuja hapa kuona kazi ambayo inaendelea hapa na kipekee pia kuwapongeza kamati ya ujenzi, lakini pia hata mwalimu mkuu wa shule hii na walimu wenzake ambao ndio wasimamizi wa maeneo haya kwa kazi na kwenda vizuri. Jengo lipo hatua ya mwishoni kabisa hili. Tunaamini kwamba kama itakuwa limekamilika mapema, wanafunzi wa kiume wataanza kulala hapa ndani ili kuboresha taaluma ambayo inatolewa hapa.
Ili ya kuwezesha bweni hili liweze kukamilika ili wanafunzi wote waje wawe wanaishi hapa kwenye bweni. Mimi nikiwa kama diwani naendelea kuongea na wananchi wa kata hii ya Lupembe waendelee kusaidia ili tuhakikishe bweni linakamilika na wanafunzi wanaokaa nyumbani, malengo yetu wote wakae hapa ili tuweze kuboresha taaluma. Pesa ambazo tumezipata kutoka serikalini kwa ajili ya bweni hili shilingi milioni 80, na kati ya milioni 80 asilimia 20 ya wananchi wanachangia. Choo yale pale, hiyo kazi yote ni wananchi. Lakini kipekee ni washukuru mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji waliopo hapa Lupembe na kamati nzima ya ujenzi wamefanya kazi.
Kwa majina naitwa Isidore Xavier Maholo, ni mkuu wa shule Lupembe Sekondari. Kukamilika kwa mradi huu nadhani kwamba kwanza itakuwa ni italeta chachu hususani kwa wanafunzi, watakuwa encouraged kwamba mwanafunzi anaposomea katika mazingira ambayo ni safi ni kivutio pia kwake yeye, ukilinganisha na mabweni ya sasa au vyumba ambavyo vilikuwa vya madarasa ambavyo wanaishi. Kwa hiyo kukamilika kwa hili bweni nadhani pia kwa upande mwingine unaweza ukaja ukatupa matokeo chanya hususan kitaaluma. Sasa hali kitaaluma si nzuri sana hususan kwa O level, lakini kwa upande wa advanced hali ni nzuri. Wakati mwingine mazingira, kwa sababu kwa miundombinu tulionayo sasa hivi hairuhusu wanafunzi wengi kupata fursa ya kuwepo hapa shuleni. Kukamilika kwa hili bweni nadhani kutaongeza pia idadi ya wanafunzi watakaoweza kuishi kwenye haya mazingira, hali ambayo itawasaidia kusoma katika namna ambayo ni nzuri na hivyo kufanikiwa kutimiza ndoto zao kitaaluma.